Tuendelee ama tuendelee? Wangapi wanasema tuendelee? Ah, thank you. Kwa hivyo mvua ni baraka, sio? Basi kwa upande wangu nina furaha sana kufika hapa leo tarehe 2 mwezi wa 5. Jana ilikuwa Labor Day na Nyakongo SDA. Nyakongo SDA kwanza tulisikia juu ya sacrificial giving. Nilipotoka kidogo hapa nilienda nikachukua simu, na hiyo simu ilikuwa na maana sana. Leo hii mahali nimezaliwa Tseikuru, ni ward kama hii ya, is it West Game? Hii ward yaitwaje? West Game. Tseikuru juzi watu 8 waliuawa kinyama na maharamia, na kwa sababu ni nyumbani, kila mtu alikuwa anatarajia kwamba nitakuwa Tseikuru pamoja na gavana wa Kitui na viongozi wengine, lakini nikapima kuuliza rafiki yangu Pastor George kwamba tuahirishe mara ya pili, nikaona itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo saa hii ibada imekwisha, lakini naomba kwa heshima munisaidie tusimame kwa dakika moja mahali ningekuwa sasa hivi huko Tseikuru, tukumbuke hizo familia ambazo zimewachwa na huzuni mwingi, maumivu mengi. Jamii yote hata nchi nzima iliona mambo hayo na ikanilazimu kutoa taarifa kusema kusiwe na mambo ya kulipiza kisasi. Kwa hivyo tuwakumbuke tu dakika moja hawa jamaa ambao wamelala. Thank you. So Pastor, you can now what is a practical example of sacrifice. It was a very difficult decision for me not to be at that funeral. The whole country, the whole jamii were expecting me. Na nikasema ngoja sasa tusije tukairisha mara ya pili kuja SDA Nyakongo. And I'm glad we came. Kwa sababu hapa tulipo ni county ya Homabay, ndivyo ama sivyo? Hata kuna rafiki yangu pale, sijui kama atawahi, our coordinator wa Wiper Patriotic Front,